Nikukaribishe ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu mahali popote ulipo kuungana nasi katika ibada ya lunch hour, na pia unaweza ukashare linki na ndugu zako, rafiki zako, majirani zako, wafanyakazi wenzako na jamaa zako. Naweza ukatumia linki kwa habari ya ujumbe wa baraka unaopita mahali hapa, na nikuombe pia ukiweza kulike itakuwa ni baraka sana, kwa sababu unapolike inasaidia ibada kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini pia kama hujasubscribe basi unaweza ukasubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili pindi ibada zinapoendelea mahali hapa uweze kupata notification au taarifa muhimu kwa habari ya ibada zinazoendelea mahali hapa, na uwe wa kwanza kupata taarifa au kupata maelezo au kupata ibada kupitia mahali hapa. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, asante kwa kibali na neema ulizotupa. Tunanyenyekea sana chini ya mkono wako ulio hodari, maana tukitazama tunasema hakika si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, lakini kwa neema yako tu, e Bwana. Kama ingekuwa ukiwa na cheo, ukiwa tajiri, ukiwa na fedha, ukiwa na afya nzuri, ukiwa na vitu vyote duniani, unaweza ukaishi milele na milele. Ingalikuwa hivyo basi hata Sulemani angeweza kuishi milele na milele. Lakini Baba, unatupa neema, neema itakayo kwako ndiyo ambayo Mungu imetusababisha tuwe hapa tulipo, si kwa nguvu zetu, sio kwa vyeo tulivyo navyo, sio kwa afya tulio nayo, si kwa vile tunavyoviona kwa macho ya damu na nyama, lakini zaidi ya vile tusivyoviona kwa macho ya damu na nyama ambavyo Mungu anaviachilia kwa ajili ya maisha ya kwetu. Na ndio maana Baba tunasema maisha yetu pasipo wewe ni sawasawa na samaki nje ya bahari, ni sawasawa na samaki nje ya bahari. Maana samaki ili aweze kuishi anahitaji maji, na ndivyo ilivyo na kwetu sisi. Ili tuishi tunakuhitaji wewe, ni zaidi ya hiyo oksijeni tunayovuta, maana kuna maisha baada ya maisha haya. Baba, wewe ni wa muhimu, wewe ni sehemu ya maisha ya kwetu. Yesu Kristo akasema ya kwamba utakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari. Baba, tunakuhitaji uwe nasi katika ibada ya lunch hawa, tunapojifunza masomo haya yanayopita mahali hapa, kila mmoja mmoja anapoyasikia mahali popote pale alipo, uweza wako na nguvu zako ukawe pamoja naye, ukimlinda na kuachilia mafunuo ndani yake na kumvusha mahali ambako Mungu unatamani avuke. Baba, tunanyenyekea sana, tunahitaji Roho Mtakatifu endelee kuwa nasi na endelea pia kuwa na yule ambaye anaungana nasi fuatilia ibada za mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Awali ya yote tunamshukuru sana Mungu ambaye ametupa hiki kibali, na nipende pia kumshukuru Baba Mchungaji Godlisten Nkya pamoja na Mwinjilisti Bahati Kopwe, Mwinjilisti Nixon Kuyenga, Parishweka Rose Mkuya, na niwashukuru viongozi wote au watumishi wote ambao wamepita katika ibada hii ya lunch hawa mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki, kwa sababu ninaamini ya kwamba walibeba kitu ambacho kitakuwa cha baraka, na inawezekana umeona namna Mungu ambavyo amekuvusha kupitia yale aliyoweka ndani yake. Na mtumishi ambaye aliyepita hapo awali alikuwa mwinjilisti Nixon Kuyenga. Mungu akubariki sana kwa huduma iliyo njema. Na tuendelee na somo siku ya leo katika ibada wiki hii ya lunch hour, ambacho tunaongozwa na kichwa kinachosema vita katikati ya jangwa, vita katikati ya jangwa, vita katikati ya jangwa, vita katikati ya jangwa. Na maandiko yanayotuongoza kutoka kupitia somo tunalojifunza siku ya leo ni kitabu kile cha Kutoka, mlango ni ule wa 17, mstari ni ule wa 8 hata ule wa 9. Maandiko yanayotuongoza somo letu siku ya leo ni kile kitabu cha Kutoka mlango wa 17, mstari ni ule wa 8 hata ule wa 9. Hata ule wa 9. Na maandiko matakatifu yanazungumza hivi: wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu, huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Nitakuwa nayo mkononi mwangu. Tunajifunza kwa habari ya vita katikati ya jangwa, vita katikati ya jangwa. Na nieleze hapa ya kwamba mwanadamu yoyote katika maisha anapita katika vipindi viwili tofauti. Anapita vipindi vya giza, anapita vipindi vya nuru, anapita vipindi vya masika, anapita vipindi vya kiangazi, anapita vipindi vya kukosa, anapita vipindi vya kupata, anapita vipindi vya kuumwa, anapita vipindi vya kuwa na afya iliyo njema. Kwa hiyo mwanadamu anapita katika vipindi tofauti tofauti. Na hapa tunazungumza kwa habari ya vita katikati ya jangwa. Na nizungumze kwa habari ya jangwa kwamba jangwa ni sehemu ambayo si sehemu salama kwa maisha mwanadamu ambayo anaweza akaishi. Tukizungumza tu kwa tafsiri ya jangwa, ni eneo ambalo hata kwa viumbe ambao wanaishi kwenye sehemu ya jangwa ni viumbe ambao si wengi sana ukilinganisha na viumbe wa mwituni au viumbe wa kwenye misitu au viumbe wa kwenye mapori. Jangwa ni sehemu ambayo asilimia kubwa ya eneo lile ni sehemu iliyokuwa na jua kali, joto, ni sehemu isiyokuwa na maji kwa wingi, ni sehemu yenye shida nyingi, yenye mchanga, yenye kimbunga cha kila namna, yenye shida na adha na wadudu fulani fulani hivi. Na moja ya kitu ambacho sehemu ya jangwa ni kitu cha thamani na cha muhimu sana, si chakula, si mavazi, bali ni maji. Maji ni kitu muhimu sana kwa mtu anayepita katika jangwa. Maji ni kitu muhimu sana kwa mtu anayepita jangwa. Na wale watafiti wanaweza wakakubaliana na mimi, au kama wewe ni mchunguzi unafuatilia mambo fulani fulani kuhusiana na jangwani, unaweza ukabaini na kuelewa ya kwamba katika wanyama ambao ni wanyama wameaminika kupita katika jangwa au kutumika kama ni njia ya kusafirisha watu, kutumia kama usafiri wa watu au kutumia kama ni usafiri wa kubeba mizigo ya watu, mmoja ya mnyama ambaye anasifika duniani anaitwa ngamia. Ngamia ni mnyama ambaye anasifika kwa sifa yake kuu. Ana sifa nyingi, lakini nikupe sifa chache tu alizonazo. Ngamia ni mnyama ambaye ana unyayo unaomsaidia kukanyaga katika jangwa, mahali ambapo penye mchanga pasipo kuzama. Lakini pia ngamia ni mnyama ambaye ana uwezo wa kutunza maji mwilini kwa muda mrefu. Ana uwezo wa kutunza maji mwilini kwa muda mrefu. Kwa hiyo ana uwezo wa kustahimili anapopita katika jangwa lenye ukame, jangwa lisilokuwa na maji, yeye ana uwezo wa kustahimili mpaka akaweza akavuka au akafika zaidi mumbali fulani, ndipo akapata tena maji. Ni huyo ni mnyama ambaye ana uwezo wa kustahimili na ndiye mnyama ambaye anatumiwa mara nyingi kule jangwani. Na ndio maana ninapozungumza kwa habari ya jangwa nahitaji unielewe sana ya kwamba jangwa tunazungumza kwa habari ya mtu kukosa vitu vya muhimu. Tunazungumza kwa habari ya mtu kupita katika misukosuko, tunazungumza kwa mtu kupita katika hali fulani. Na jangwa kwa hali ya kawaida, jangwa ni kama daraja, jangwa ni kama sehemu inayounganisha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ili uweze kufika sehemu ya pili au sehemu nyingine, inakulazimu upite katikati ya jangwa. Na tumesoma habari ya kitabu cha Kutoka 17:8 hadi 9. Na kitabu cha Kutoka kinaeleza kwa habari ya kutoka. Maana ya kitabu cha Kutoka, Exodus, ni kwa habari ya kutoka, na ndio mwanzo wa wana wa Israeli kutoka. Na kama ni kutoka, lazima kuwe na eneo wanalotoka. Haleluya. Hauwezi tu ukatoka pasipokuwa na eneo lilotoka. Tukizungumza kwamba umetoka mbali, lazima uzungumze kwa habari ya eneo, place, Area ambayo umetoka, lazima utaje lile eneo ulilotoka. Ukizungumza nilikotoka ni mbali mpaka hapa nilipofika, ni muhimu sana na kueleza eneo ulilotoka ili watu wapime waone ya kwamba kweli kama umetoka Mwanza mpaka Dar es Salaam hakika ni umbali mrefu. Kama umetoka Bukoba au Kagera mpaka Dar es Salaam kweli ni umbali mrefu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya kutoka, lazima ionyeshe mahali watu walipotoka na kuonyesha kule wanakokwenda. Haleluya. Tunaona kwa habari ya wana wa Israeli ambao wana wa Israeli walienda kipindi fulani kupitia Yusufu ambaye alifanyika kuwa baraka kwa nchi ya Misri, hivyo na uzao wa Yakobo pamoja na yeye mwenyewe ilimbidi kwenda Misri kwa sababu ya chakula. Na baada ya kipindi kile kukaa kule, wakachaguliwa eneo zuri, eneo lililokuwa linaitwa Gosheni, eneo ambalo lenye rutuba, eneo ambalo ni eneo ambalo liliwasaidia wana wa Israeli kuendelea kustawi. Lakini maandiko anasema baada ya kuinuka Farao asiyemjua Yusufu, hapo ndipo vita ilipoanza. Hapo ndipo vita ilipoanza, na mchakato mzima ndipo ulipoanzia kwenye kitabu cha Kutoka. Mungu anapomtokea Musa anamwambia, hakika nimeona masikitiko ya watu wangu, nimeona machozi yao, nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao wanavyoteswa kule Misri. Nimeshuka kukutuma uende ukaokoe taifa langu. Na hapo ndipo ambapo tunamuona sasa Musa ambaye anasimama kama kiongozi wa taifa la Israeli kutoka nchi ya Misri kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi yao ya wanaenda nchi yao ya ahadi Kanaani. Moja ya vita ni vita ya Amaleki. Walikutana na kina Amaleki wakiwa wanaelekea Kanaani. Na katika jangwa vita aliyokutana nayo ambayo ni Amaleki, kuna kitu nataka nikufundishe hapo, na kama unaandika unaweza ukaandika pia, kwa habari ya kwamba Mungu hakupitishi kwenye jangwa ili utoe machozi, ili uwe na maumivu, ili uwe na huzuni. Mungu anapokupitisha kwenye jangwa, hakupitishi kwenye jangwa ili utoe machozi, ili uwe na maumivu, ili uwe umepita kwenye misukosuko. Lakini Mungu anapokupitisha katika jangwa, ni anatumia jangwa kama darasa la wewe kujifunza katikati ya jangwa unalopita. Naomba nirudie tena. Mungu anapokupitisha kwenye jangwa, sio ili utoe machozi, sio ili uwe na maumivu, sio ili uwe na huzuni, lakini Mungu anapokupitisha katika jangwa, anakupitisha katika darasa, anakupitisha kama darasa la wewe kujifunza mambo fulani fulani katikati ya jangwa ili kuiendea hatima ya kwako. Kuna vitu muhimu ambavyo vitakuwa msaada kama vitakuwa sehemu ya mafunzo utakayoyachukua kwenye maisha kwako pindi unapopita katika jangwa. Inawezekana unapita katika jangwa la madeni, lakini katika jangwa la madeni usifikiri mpango wa Mungu kupita kwenye jangwa la madeni au kupita kwenye jangwa la kesi mahakamani au kupita kwenye jangwa la kukosa mtoto au kupita kwenye jangwa la ndoa kuwa na kilio au kupita kwenye jangwa la kukosa kazi. Usifikiri kwa habari ya kwamba ni ili Mungu aone machozi yako, ili Mungu aone huzuni yako. Moja ya mpango wa Mungu uwe na mambo ya kujifunza katikati ya jangwa unalopita, katikati ya vita unayokutana nayo jangwani. Haleluya. Kwa sababu vile utakavyovijifunza pindi unapopita kwenye jangwa ndivyo vitakavyokusaidia kule unapokwenda. Kuna namna ambavyo natamani nikusaidie, nimsaidie mtu mmoja mmoja hapa. Usifikiri kumwelezea mtu kwa habari ya maumivu uliyoyapitia kipindi unapita kwenye jangwa. Jifunze kumwelezea mtu yale uliyojifunza wakati unapita kwenye jangwa. Haleluya. Usiwe mwepesi kumweleza mtu kilio ulichokuwa unalia katikati ya jangwa. Usiwe mwepesi kumweleza mtu, na wala usitamani sana mtu ajue ya kwamba ulipopita kwenye jangwa fulani ulitoa machozi ya kiasi fulani. Bali ninachotaka nikusaidie mchana huu wa leo, jifunze kuwa mtu wa kuambia watu yale uliyojifunza kipindi unapita katikati ya jangwa. Haleluya. Jifunze kuwa na mambo muhimu yatakayowasaidia wengine yale uliyojifunza wakati wa vita katikati ya jangwa. Mungu aliporuhusu wa Amaleki wavamie taifa la Israeli, wapigane na taifa la Israeli, nataka nikueleze moja ya kitu ambacho alijifunza taifa la Israeli ni ule umahiri wa kupigana vita katikati ya Amaleki waliokuwa wamewazunguka wakiwa kwenye jangwa. Nataka nikuonyeshe hapo kwa habari ya watu ambao wamepita kwenye jangwa, lakini jangwa likawa ni sehemu ya wao kujifunza mbinu za kivita, ikawa ni sehemu ya wao kujiimarisha katika ulinzi, katika jeshi. Kwa hiyo wana wa Israeli kama wangeona vita katikati ya jangwa kama sehemu ya mateso, kama sehemu ya huzuni kwao, kuna namna ambavyo wana wa Israeli wasingeweza kuvuka. Kuna namna ambavyo wana wa Israeli wasingeweza kuvuka au kupigana na kushinda vita ya Amaleki katikati ya jangwa. Mungu atusaidie sana. Na moja ya mpango wa Mungu sio kukupitisha kwenye jangwa kwa lengo la kukuangamiza. Naomba nirudie tena. Moja ya mpango mkubwa na mkakati mkubwa wa Mungu sio kukupitisha kwenye jangwa ili kukuangamiza, na sio kukupitisha kwenye jangwa ili kukutesa, sio kukupitisha kwenye jangwa ili udharaulike, ili ukataliwe. Kuna namna mtu anaweza kufikiria kwamba kupitia jangwa analopitia, kupitia vita unayokutana nayo katikati ya jangwa, unaweza ukafikiria kwamba Mungu amekuacha. Unaweza ukafikiria kwamba Mungu anasikiliza maombi ya wengine, wewe hayasikilizi. Unaweza ukafikiria kwamba Mungu anatenda kwa wengine na wala si kwako. Ninachotamani nikueleze mchana wa leo ni kwamba Mungu si kwamba anawasikiliza wengine kuliko wewe, lakini Mungu ana mpango mzuri na wewe, na Mungu anakupitisha kwenye jangwa kwa ajili ya kule unakokwenda. Kwa hiyo ili uweze kufika unapotakiwa kwenda, moja ya kitu Mungu atakachohakikisha ni kukuandaa kule unakokwenda. Na moja ya maandalizi ya Mungu kwa ajili ya kule unakotakiwa kwenda ni darasa linaloitwa jangwa au vita katikati ya jangwa, ndilo litakalokusaidia kuwa na mambo ya kueleza. Mungu anataka utakapovuka uwe na ushuhuda utakaowaambia watu wengine, na wale utakaowaambia waweze kumjua Mungu wa kwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali ambapo utakaposema ya kwamba nilipita kipindi ambacho nilikosa mtoto kwa muda wa miaka 5, leo nina watoto wawili au leo nina mtoto mmoja. Mungu anatamani kusikia ya kwamba ulipita kipindi fulani cha kutafuta kazi kwa muda wa miezi 3, kwa muda wa mwaka mmoja, kwa muda wa miaka 2, kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, na ukaja ukapata kazi, lakini kwa baada ya kipindi fulani cha kukosa kazi. Mungu anahitaji asikie kwa habari ya kwamba nilipita kipindi cha biashara yangu kuyumba miezi 3, 4, 6, biashara ya kwangu ilikuwa ipo kwenye hali mbaya, lakini Mungu akanisaidia.
Baada ya miezi hiyo mitatu niliyopita katika vita katikati ya jangwa, leo biashara yangu imesimama na mtaji wa biashara ya kwangu umeongezeka. Kwa namna hiyo watu watamuona Mungu wa kwako katikati ya vita uliyoishinda ukiwa kwenye jangwa. Haleluya. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye upo kwenye jangwa. Yes. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye upo kwenye vita katikati ya jangwa. Inawezekana nazungumza na mtu ambaye upo kwenye misukosuko unayopitia. Lakini moja ya kitu kitakachokusaidia, elewa ya kwamba Mungu anatafuta kukutengenezea shuhuda kule unakokwenda. Haleluya. Mungu anatafuta kukutengenezea shuhuda za kule unakokwenda. Kuna watu ambao utakutana nao ambao wanapitia vita katikati ya jangwa. Kupitia ushuhuda wa kwako utawatia moyo kuendelea kusimama na Mungu katikati ya vita unakutana nayo kwenye jangwa na kuweza kuvuka salama. Na watakuja kusema ya kwamba ninamshukuru mtu fulani aliyenitia moyo nilipokuwa napita katikati ya vita nikiwa jangwani. Namshukuru fulani aliyenitia moyo katikati ya changamoto ya ndoa ya kwangu niliyopitia ya kutafuta mtoto. Yeye aliponieleza nilipima nikaona ya kwamba yeye alikopita ni pakubwa mno kuliko mimi. Hivyo ikanipa moyo wa kuendelea kukaa magotini pa Bwana. Haleluya. Usiwe mwepesi wa kunungunika, wa kulaumu unapokutana na vita katikati ya jangwa, bali uwe mwepesi wa kuendelea kumtafuta Mungu na kuomba mbele za Mungu unapokutana na vita katikati ya jangwa. Mungu wako awe ni Mungu wako. Iwe unapita kwenye jangwa, iwe umevuka kwenye jangwa, iwe bado upo kwenye jangwa, iwe bado unakutana changamoto katikati ya maisha ya kwako, iwe bado unakutana na vita kwenye maisha ya kwako, lakini hakikisha ya kwamba vita au jangwa au matatizo hayamuondoi Mungu kwenye moyo wa kwako, bali Mungu anabaki kwenye moyo wa kwako pasipo kuangalia ni mazingira gani unayoyapitia, bali muone Mungu aliye mkubwa zaidi ya jangwa, muone Mungu aliyekuwa mkubwa zaidi ya vita unayokutana nayo. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umuone Mungu katikati ya vita unayokutana nayo jangwani, akikushindia, akikupigania. Maana Amaleki unaokutana nayo leo hawataweza kukuzuia, hawataweza kukupiga vita, maana upo na Mungu aliye mkuu zaidi ya Amaleki unaowaona sasa. Inawezekana Amaleki wako ni ugonjwa, inawezekana Amaleki wako ni kukosa mtaji, inawezekana Amaleki wako ni utasa, inawezekana Amaleki wako ni pressure, ni kisukari, ni kansa, inawezekana Amaleki wako ni kesi inayokusumbua mahakamani, inawezekana Amaleki wako ni roho ya kukataliwa, inawezekana Amaleki wako ni roho ya mauti inayokusumbua, inayokufuatilia unapokwenda kazini, inayokufuatilia unapoenda kulala, inayokufuatilia unapokula chakula. Nachotaka nikwambie, huyo haijalishi ni Amaleki wa namna gani, lakini Mungu uliye naye ni mkuu kuliko Amaleki unayemwona sasa. Ninakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila Amaleki aliyesimama kukupiga vita katikati ya jangwa hataweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akakushindie vita katikati ya jangwa. Oh, nazungumza na mtu hapa. Mungu akushindie vita katikati ya jangwa. Mungu akushindie ugonjwa, akupe afya katikati ya ugonjwa unaopitia. Mungu akupe nguvu ya kulipa madeni katikati ya madeni unayopitia. Oh, nazungumza na mtu hapa. Mungu akupe mtoto katikati ya hali ya utasa unaopitia. Nazungumza na mtu hapa. Mungu akupe mtaji katikati ya biashara yako inayoyumba, unayoona inaenda chini. Mungu akupe mtaji ulio mkubwa. Nazungumza na mtu hapa. Mungu akupe mume sahihi. Mungu akupe mke sahihi. Katikati ya vipindi ambavyo inaonekana hakuna wanaume wanaofaa kwa ajili ya ndoa, hakuna wanawake au mabinti wanaofaa kwa ajili ya ndoa, kuolewa au kuoa, lakini katikati ya kipindi hiki hiki, katikati ya nyakati hizi hizi, Mungu anaye mtu sahihi atakayekuwa sahihi Kwa ajili ya mahusiano yako ya sasa na baadaye, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako. Mungu anaye mtu sahihi kwa ajili ya kwako. Usije ukawa kipofu wa kufikiri ya kwamba Amaleki ameangamiza wanaume wote, hayupo atakayekuwa sahihi kuwa kama mume wako. Bado yupo Mungu amemwandaa kwa ajili ya kwako. Usije ukafikiria kwamba Amaleki ameangamiza mabinti wote, hakuna anayefaa kuwa mke. Nachotaka nikwambie, bado Mungu yupo, amemwandaa kwa ajili ya kwako, atakupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usiogope Amaleki, usiogope Amaleki, bali mtegemee Mungu ambaye anakupa nguvu za kupigana na Amaleki, na utapita katikati ya jangwa, maana hautakaa kwenye jangwa. Kama Zaburi ya 23 inayosema, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Mungu upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Yupo Mungu anayepita na wewe katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Yuko Mungu anayepita na wewe katikati ya jangwa. Yupo Mungu anayepita na wewe katika mazingira yote yale. Usikate tamaa. Never give up, never give up, never give up, never give up. Yupo Mungu atakayesimama na wewe. Ni maombi yangu Mungu akaonekane kwenye maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tumshukuru Mungu mchana wa leo, na kuna namba za simu zinapita hapo ya mitandao ya kifedha. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo za mitandao ya kifedha. Ili pia baraka zinazopita mahali hapa na wewe sehemu ya baraka hizo. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, asante kwa ajili ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu. Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, wala hapana Mungu aliye kama wewe. Mungu, ukampiganie vita mama huyu, baba huyu, dada huyu, kaka huyu juu ya Amaleki anaokutana nao katikati ya jangwa. Haijalishi hali aliyo nayo, haijalishi mazingira aliyo nayo, lakini Bwana ukasimame kumtetea katikati ya mazingira yanayoonekana ni magumu. Mungu kasimame kumshindia vita katikati ya jangwa. Ni maombi yangu e Bwana, ukamvushe ili akawe na ushuhuda wa kuwasimulia watu kule anakokwenda, na wale atakaokutana nao baada ya kuvuka wamjue Mungu anayemtumikia ambaye ni wewe Mungu uliye hai. Maombi haya ninawaombea wote pia ambao wameungana nasi kwa njia ya sadaka zao. Mungu kabariki maisha yao, ukabariki sadaka zao, ukabariki waingiapo na watokapo. Mkono wako pamoja nao e Mungu uliye hai, ukasimame kuwatetea hima katika jina la Yesu Kristo, nami ninaomba nikishukuru, amen. Nikushukuru sana ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu uliyeungana nasi katika ibada ya lunch hour. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na nikukaribishe panapo wakati na saa majira kama haya kwa siku nyingine. Mungu akubariki sana sana, uwe wakili mwema wa kuambia watu habari njema kupitia madhabahu ya Mbezi Luis na ibada zinazoendelea hapa, na kukukaribisha katika ibada ya masifu ya jioni. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.